Hello, habari. Kwa majina naitwa Salim Manoti. Karibu katika kipindi chako cha afya, na leo naenda kuwaongea na wakina dada ambao wanakuwa na tatizo la ukavu sehemu zao za siri. Niliwahi kuongea kusema kwamba wanawake wengi wanakuwa na ukavu sehemu zao za siri kwa sababu mbalimbali. Inawezekana huyu mwanamke ana UTI na fungus ambazo haziishi. Inawezekana mwanamke huyu ana PID. Inawezekana mwanamke huyu hajaandaliwa vizuri. Inawezekana ana tatizo la hormones imbalance, lakini pia inawezekana ana ukomo wa hedhi. Na mwisho inawezekana ni mmoja wa wanawake ambao wanapenda kujisafisha sehemu zao za siri kwa muda mrefu, tena kwa kutumia sabuni zenye kemikali. Hawa ni watu ambao wanaweza wakawa wana tatizo la ukavu ukeni mara kwa mara, lakini kubwa ni hormones imbalance na matayarisho hafifu. Wanaume wengi wamekuwa na kurupuka, analazimisha tu ili aweze kufanya tendo la ndoa. Yeye akiwa tayari hamwangalii mwenzake mpaka awe tayari, yeye hamuandai. Kwa hii imekuwa ni wanawake wengi wanafanya tendo la ndoa kuwaridhisha tu waume zao, lakini wao wenyewe hawajawahi kufika kileleni. Kuna kesi nyingi ambazo mtu anakwambia yeye hajawahi kufika kileleni miaka na miaka, anaambulia maumivu. Kija kugundua kisa kikubwa ambacho anacho ni kwamba ana ukavu ukeni ambao umesababisha vidonda au michubuko ambayo kila saa anakuwa anasikia maumivu na afurahii tendo la ndoa kabisa. Sasa leo nakupa njia ambayo unaweza ukaifanya ukiwa hapo nyumbani na ikaweza kusaidia kupata uteute sehemu zako za siri na usiwe mkavu. Na hii haiwezi kumfaa kwa kila mtu, kwa sababu kuna mwingine anakuwa mkavu kwa sababu hii, huyu mwingine anaweza kuwa mkavu kwa sababu hii. Kwa hiyo kwa wale ambao itawasaidia ni sawa, lakini wale ambao haitowasaidia basi nitakukaribisha ofisini kwangu niweze kusaidia. Lakini kitu cha kwanza nitakwambia uende ukapate vipimo ili tuweze kujua shida ni nini, kitu gani kinasababisha ukavu wako unakuwa mkavu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kwamba naenda kufundisha jinsi ya kutumia bamia. Unaweza ukatumia bamia ili uweze kupata uteute sehemu zako za siri. Sasa hapa kuna michanganyiko kama mitatu unaweza ukafanya. Unaweza ukatumia bamia, au unaweza ukatumia bamia na asali, au unaweza ukatumia bamia, asali na karoti. Unachotakiwa kukifanya ni kwamba tafuta karoti zako mbili, lakini pia tafuta bamia zako nne, alafu zikatekate zile bamia na menya ile karoti yako na nayo ikatekate, weka kwenye blender. Chukua maji nusu lita, weka pale, blend kwa pamoja. Ukisha blend mpaka ikawa tayari imeshakuwa juice, basi unaweza ukaweka kwenye kikombe, alafu ukawa unaweka na asali. Umeona juice yako utaweka na asali, utakunywa asubuhi na mchana baada ya chakula. Hiyo ina uwezo mkubwa sana na imewasaidia watu wengi sana kuweza kurudisha uteute na kuondoa ile tatizo la ukavu. Sasa kama nilivyosema hapo mwanzo, hii haiwezi kuwa msaada kwa kila mtu. Inaweza ikawa msaada kwa baadhi ya watu, lakini wengine wakawa haijawasaidia. Lakini sio hivyo tu, sio lazima utengeneze juice. Inawezekana wewe huna muda wa kutengeneza juice hiyo, basi unaweza ukatengeneza hiyo bamia ukawa unaila yenyewe, yani kwa kuipika afu unaila, lakini hakikisha hauipiki ikaiva sana, unaipika tu kidogo, then unafanyaje? Unaila, sawa eh? Au unaweza ukawa unakula sana mlenda, pia inakusaidia. Lakini pia kuna yule mtu ambaye anasema kwamba mimi hapa siwezi kupata karoti, basi unaweza ukatumia tu bamia peke yake ukablend ukanywa, au unaweza ukatumia bamia peke yake ukaweka na asali ukanywa, au unaweza ukaweka vyote viwili na ukachanganya na asali ukanywa. Hivyo vyote vinafanya kazi vizuri na unaweza ukatumia, na kwa uwezo wa Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inaenda kukusaidia na utakuwa vizuri kabisa. Lakini ukiona umetumia hiyo na bado ukavu upo, nenda hospitali kwanza, kapime ujue tatizo ni nini. Lakini pia kama nilivyosema hapo mwanzo, unaweza ukajiangalia wewe mwenyewe tatizo ni nini. Mume wako hakuandai vizuri? Je, umewahi kuugua UTI na fungus na PID? Unayo hayo matatizo? Je, wewe homoni zako umeambiwa kwamba ziko sawa au haziko sawa? Period zinarukaruka? Hapo utaanza kujijua kabisa kwamba una tatizo la nini? La hormones. Kwa hiyo ukishajua tatizo ni nini, wewe mwenyewe unaweza ukajua kabla hujaenda hospitali, ukajua tatizo lipo sehemu gani. Ikiwa hujajua, basi unaweza ukaenda hospitali, ukaenda ukapima, kwa sababu mwingine anakuambia mume wangu ananiandaa vizuri, sina tatizo la hormones, lakini ukavu unakuwa hauishi. Inawezekana una hofu. Inawezekana wewe pia uliwahi kufanyiwa vitu vibaya. Kwa mfano, mtu aliwahi kubakwa, anakuwa hawezi kuwa na uteute kwa sababu kila saa anawaza. Mwingine anaogopa, mara ya kwanza aliumia, sasa hivi akifanya tena tendo ataumia, au jana alifanya akaumia, anahisi kwamba nini, Anaweza kuwa na tatizo hilo. Lakini mwingine anaweza kuwa na michubuko, alifanyiwa akuandaliwa vizuri, michubuko imekuwepo humu ndani, kwa hiyo kila akifanya tendo la ndoa anasikia nini? Maumivu, kwa sababu hayuko tayari. Kwa sababu sometimes inawezekana misuli haijaachia, yani kwamba wewe mwenyewe ukiwa hauko tayari, misuli ya uke inakuwa haijaachia, kwa hiyo inabana. Kwa hiyo mwanaume akiingia anakuwa anakuumiza, lakini ukiwa umerelax inakuwa uko vizuri. Lakini inawezekana wewe misuli hiyo inakuwa hairelax kwa sababu damu haiflow vizuri kwenye mishipa yako ya damu. Kwa hiyo pia inaenda kuleta tatizo. Kwa nini cha kufanya? Cha kwanza ni kwamba jiangalie wewe mwenyewe katika hivyo nilivyofanya, nilivyosema. Je, kipi kimekugusa? Sawa? Jiangalie kwamba kati ya hizo sababu nilizosema, ipi ambayo wewe unaiona imekushika. Ukishagundua unaweza kuibadilisha wewe mwenyewe. Lakini kama huwezi na hujui tatizo na umeona hizo zote wewe unafanya vizuri lakini bado ukavu upo, nenda hospitali tuangalie tatizo ni nini. Lakini pia unaweza ukanipigia simu, naweza nikakusaidia kwa kuweza kukupatia virutubisho ambavyo virutubisho hivi vimekuwa vinafanya vizuri sana kwa wamama na wababa. Lakini wewe utakapokuwa umetumia hasa hii ambayo ya uyoga wa Turkey Tail pamoja na vyakula ambavyo nitakuelekeza, utajikuta unapata ute vizuri, na pia unakuwa na hamu ya kutosha na unafika kileleni kama wanawake wengine. Usikae na tatizo, kwa sababu kama umekaa miaka 15 hujawahi kufika kileleni, hujawahi kufurahia tendo la ndoa, ina maana kwamba haina haja sasa. Yaani uko kwenye ndoa kwa ajili gani? Ndoa ni raha. Ndoa ni raha, sio karaha wala sio maumivu. Kwa hiyo endapo na tatizo hilo, unaweza ukanicheki namba yangu, ukanipigia simu, nikakuelekeza ukaja ofisini kwangu, tukaweza kuyajenga na tukaongea vizuri, na uhakika utafurahia ndoa yako, utafurahia tendo la ndoa. Karibu sana, asante kwa kunisikiliza.